Yaani nakosa kitu cha kusema ni jinsi gani nilivyojisikia, kwa sababu yani nilikuwa natafuta hilo goli la Europa kuliko kitu chochote. Nilikuwa nahangaika na kipindi ambacho nalitafuta hayo magoli yalikuwa hayaji. Kwa hiyo ile game ya jana ilikuwa nimeshahangaika sana kutafuta magoli, magoli yenyewe sipati, natumia kila njia, bora ni relax, niondoe hicho kitu kwamba ni relax, mwili wangu utulie, nifanye kazi kama inavyotakiwa, kwamba goli likija Mungu atakuwa ameleta baraka zake, lisipokuja itakuwa ndo basi, kwa sababu naona kama ninavyozidi kuposti ndo nazidi kuumia, roho inazidi kuumia wakati kitu akiji Mungu hajapenda. Yaani nikawa nimemwachia Mungu kwamba acha tu nifanye kazi, Mungu ataleta neema zake. Na kweli Mungu ameleta neema zake bana. Jana nafikiri kikosi kilikuwa kiko vizuri na pamoja na mimi nilikuwa niko vizuri pia, kwa hiyo nafasi zikapatikana, ndo kama hivyo, kama ilivyokuwa.
Lakini Samatta, UEFA wametoa kikosi bora cha Europa kwa wiki na jina lako lipo. Kwako wewe kuingia kwa mara ya kwanza umechukuliaje?
Kwangu mimi naweza kuchukulia kwamba swala la kutokea katika kikosi cha Europa, kwamba unajua mashindano haya ni makubwa na yana timu nyingi na yana wachezaji wengi wakubwa. Inapotokea mtu kama mimi ambaye nimetokea, unajua ni kitu fulani ambacho ni kitu muhimu, ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri ya baadaye, kwamba watu wanapokuwa wanaona kwamba fulani huyu ni nani, unajua unajitengenezea mazingira watu kwa wanakufuatilia. Kwa hiyo mimi nimekichukulia kama kitu muhimu sana kwangu, na kwa jinsi ambavyo performance ilivyokuwa jana, nafikiri watu wengi watakuwa wanataka kujua kwamba huyu ni nani na nini, na watakuwa wanajaribu kufuatilia labda jinsi nilipotokea na nini, mazingira, mambo mengi ambayo yamepita katika karia yangu. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza mazingira ya baadaye, na kwamba watu wanakuwa wanakutupia jicho zaidi, kwa sababu sio kila mchezaji anaweza kuingia katika kikosi cha wiki, ni inategemea na kiasi gani umefanya katika ile wiki. Kwa hiyo mimi ni jambo muhimu, na nafikiri inatengeneza mazingira mazuri ya mimi labda kutoka hapa nilipokuwa labda kwenda sehemu nyingine kubwa zaidi.
Na ni mchezaji gani ambaye unampenda sana kati ya hawa ambao upo nao katika kikosi hicho cha Europa cha wiki?
Mimi naweza kusema Henrikh Mkhitaryan, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Manchester. Kwa hiyo ninapoona niko na mchezaji wa Manchester, I feel happy kwamba nimejisikia furaha kwamba Henrikh Mkhitaryan yupo.
Kitaji.
Inaleta picha ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuifikiria, unajua kwamba pale kuna bendera ya Mtanzania, hapa kuna bendera ya wapi, huyu anacheza timu fulani, yule anacheza timu fulani. Yaani kitu ambacho kwa kweli nafikiri naweza kusema naweza kujivunia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ukiondoa kwamba bendera ya Tanzania itakuwepo itaonekana, hata agents watapata ile hamu kwamba Tanzania kuna kukoje, kuna nini, kuna vipaji vya aina gani, kwamba endapo huyu dogo yuko hapa, hebu ngoja tuangalie, labda kwa sababu siku zote huwezi kukuta nchi na mtu mmoja peke yake, lazima kutakuwa kuna wengine, lakini labda wanakuwa bado hawajafikia time ya kuwa wao wameonekana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inapokuwa bendera iko pale, nafikiri hata agents wanafikiria kwamba lazima kutakuwa kuna wengine ambao wana uwezo pia ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo inatengeneza njia fulani kwa wachezaji wengine wa Kitanzania kuweza kusogea.
Samatta, lakini timu yako ya Genk ipo mguu mmoja ndani kuingia hatua robo finali. Ni timu ipi ambayo unatamani kucheza nayo katika hatua ya robo finali endapo mtafanikiwa kufuzu?
Mimi bwana, achana na mambo ya fursa, achana na mambo ya kwamba labda ndio itakuwa ndio njia au nini. Kabla hata tujacheza na Gent hii ratiba, mimi nilikuwa naomba tukutane na Manchester United kwa sababu dream yangu kukanyaga Old Trafford itakuwa imetimia, kwamba nina dream ya kukanyaga Old Trafford. Achana na kwamba fursa au itakuwaje au ni njia ya kujitengenezea mazingira, haya mambo yatakuja baadaye kwenye game, lakini kwamba nitakuwa naweza kwamba naenda kuikanyaga Old Trafford ni kitu ambacho nilikuwa nakiota.
Bwana, lakini neno lako la mwisho Samatta kwa Watanzania usiku huu ambapo kesho Yanga wanacheza na Zanaco katika michuano ya klabu bingwa Afrika, Azam wanacheza Jumapili katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Unaziambia nini klabu hizi za hapa nyumbani?
Mimi nawatakia kila la heri Yanga pamoja na Azam, kwa sababu wanawakilisha nchi na mimi ni Mtanzania pia. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na Nawaombea kwa Mungu waweze kushinda kwenye hizo game na wasonge mbele, kwa sababu wanaposhinda na wanaposonga mbele, maana yake ndio bendera inazidi kusonga mbele na maendeleo yanaweza, kwa sababu ukiangalia hata katika viwango vya FIFA tuko mbali, tumepitwa na Wakenya, tumepitwa na Waganda, lakini mimi naamini kwamba Tanzania ina vipaji vingi vizuri kuliko hizo nchi ambazo nimezungumzia. Kwa hiyo timu kama hizo zinapokuwa zinafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, maanake zinasukuma bendera, zinasukuma ile viwango vya FIFA kuwa tunapanda polepole, mwisho wa siku tutakuja kufika kule ambapo tunapopataka.